Sasa ili kudownload application yetu utabonyeza linki ambayo niliyokutumia, au kama sijakutumia linki basi unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye Google ukasearch kwa jina la AJAKAI ICT, alafu utaipata application na unaweza ukadownload. Hebu ngoja twende wote hapa tuone namna ya kuisearch hiyo AJAKAI ICT kwenye Google. Kama hapo kwenye simu yangu nabonyeza hiyo Google. Ukishabonyeza Google, sehemu ya juu kwenye search utaandika jina la AJAKAI ICT. AJAKAI ICT. Hii hapa. Tusubiri search. Kuna vitu vingi kwenye AJAKAI ICT, kwenye kuna Google Business, kuna website, kuna vitu vingi. Kwa hiyo wewe cha msingi unatakiwa uenda kuitafuta sehemu ya application, kudownload application. Kwa hiyo unatakiwa utafute link ya application kama hapa ambayo ni appcreator24.com ambayo imeandikwa download app, alafu mbele ni AJAKAI ICT. Kwa hiyo ni sehemu sasa kudownload application. Kwa hiyo utabonyeza hiyo linki ili kupeleke moja kwa moja kwenye page ya kudownload. Page ya kudownload ni hii hapa. Kwa hiyo utabonyeza tena button ya kudownload ili uanze kudownload application yako. Inaanza kudownload application ina MB 19.39, sio kubwa sana. Humo ndani kuna vitu vingine tofauti na hiyo kwenye masuala ya kazi au member. Ndani kuna masuala ya IT, kuna huduma mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kwenye application, kuna misaada mbalimbali ambazo ya kutatua simu, kutatua migogoro ya kompyuta yako, au hata kwenye masuala ya social media na vitu vingi, yani kuhusiana na masuala ya TEHAMA. Kwa hiyo kuna huduma zingine nyingi ambazo unaweza kuzipata humo ndani. Ikishamaliza ku download application yako utabonyeza open. Utasubiri alafu kisha unabonyeza install ili ianze kuinstall application yako. Kuna simu zingine hazijaruhusiwa kwenye kuinstall baadhi ya application za APK, maana hii application inapatikana kwenye Google. Kwa hiyo kuna baadhi ya simu setting zake wakati hapo inavyomaliza itakupeleka kwenye setting za kuruhusu unknown application. Kwa hiyo utaruhusu, utapiga okay. Ukisharuhusu basi ndo una uwezo kuendelea kuinstall hiyo application. Mimi simu yangu tayari nilishairuhusu, ndio maana direct moja kwa moja imenipeleka kwenye install. Lakini kama naye simu yako nawe umeshairuhusu basi inaweza kuanza kuinstall moja kwa moja kama mimi. Ila kama itakupeleka kwenye setting basi utaenda kwenye setting ili kuruhusu kwenye unknown application. Ukishairuhusu basi utaendelea kuinstall kama kawaida. Kuna wakati inachukua muda kidogo, lakini kuna wakati huwa inakuwa faster tu kuinstall. Imeshamaliza kufanya installation, kwa hiyo unaweza ukabonyeza done au unaweza uka open moja kwa moja hiyo application. Mimi nitabonyeza kwanza done. Nikishabonyeza done hapa nakata tu kwa sababu tayari nilishamaliza kuinstall. Nilishamaliza kuinstall. Haya, utakuja kwenye icons za simu yako, utaona pale application imesha kuja AJAKAI ICT. Kuna kama ka icon fulani, ka logo fulani cha kompyuta pale na baadhi ya software fulani. Kwa hiyo utabonyeza hiyo, utabonyeza.
Hiyo application ili kusudi iweze kufunguka. Hiyo hapa utabonyeza tu please don't show again, alafu kisha utapiga okay. Ni maelekezo haya, kama una tatizo na nini basi unaweza ukatuma message kwenye WhatsApp au kwenda kwenye email hii hapo, alafu kisha utapiga tu okay hapo. Haya ni matangazo tu kwenye application, kwa hiyo unaweza ya close ya matangazo. Sasa hiyo ndo application yenyewe. Kama nilivyosema, kuna huduma zingine mbalimbali ambazo hizi hapa za mwanzo zilizofungua ni kama habari tu mbalimbali ambao huwa tunaziposti kwa kusaidia wateja wetu. Kama unaweza kusoma kwa matatizo mbalimbali, basi unaweza ukazipitia hizo. Lakini kuna kama nilivyosema, kabla sijaenda huko naweza kaenda kwenye IT support hapo. Kuna masuala mbalimbali ya misaada ya TEHAMA, kwa hiyo unaweza ukaingia hapa ukaona kuna IT service, kuna zingine huduma zingine nyingi ambazo unaweza ukazipata huko. Lakini vile vile kuna masuala ya interview question na vitu vingi yani ambavyo unaweza ukavipata humo ndani ya hiyo application. Viko vitu vingi sana. Haya, lakini kuna masuala ya training vile vile yako hapa, unabonyeza hiyo training. Tunatoa mafunzo ya kompyuta kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo kuna kama hapa kuna mafunzo, jifunze kwa video, jifunze mubashara. Kwa hiyo kama unataka kujifunza kwa video unabonyeza hapa. Kama unataka kujifunza mubashara moja kwa moja, mwalimu anafundisha unamuona na wanafunzi wengine, basi unabonyeza hapa. Kwa mfano kama tukijifunza kwa video utabonyeza hapo, itakuja fomu, utajisajili. Kama bado hujajisajili basi utajisajili, lakini umeshajisajili basi utaingiza details zako ili kuingia kuanza na mafunzo. Kama hujajisajili utabonyeza neno la sign up, itakuja fomu ya sign up ili kusudi uweze kujisajili. Utabonyeza pale kozi ambayo unaitaka kusoma kwenye haya mafunzo ya kompyuta. Ziko kozi nyingi ambazo tunatoa, alafu utaendelea na vitu vingine. Kwa hiyo viko vitu vingi kwenye hii application ambazo unaweza ukazipitia, ina faida. Sasa sisi lengo letu au shida yetu kubwa ilikuwa kwenye Smart Huduma. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye Smart Huduma ambazo ndo kuna huduma mbalimbali ambazo tunaweza tukazi. Haya ni matangazo, kwa hiyo unaweza ukayatoa tu, ukapiga tu close ili uendelee. Haya. Kwa hiyo ukishabonyeza Smart Huduma basi itafunguka page ya Smart Huduma. Sasa huku ndo tunatoa huduma mbalimbali, ambayo sehemu ya kwanza pale tunaona maombi ya kazi na wanachama. Sasa kama ukitaka kuwa mwanachama umesema bonyeza hapa kufahamu zaidi. Lakini kabla ya hapo tunasema kuna huduma zingine ambazo unaweza ukazipata kwenye hii application. Kwa mfano kama hapa chini amesema chagua huduma services. Kwa hiyo nikibonyeza hiyo sehemu naweza nikapata huduma zingine. Haya, kwa mfano kama hapa wanasema kuhaki, kublock, kutrack. Kwa hiyo kama una simu yako unataka kuiblock imeibiwa, labda unataka kufanya tracking ya simu yako na vitu vingi ambavyo viko hapa. Mambo ya CV, resume, certificate, job application. Kwa hiyo kuna vitu vingi, ziko nyingi ambazo una huduma mbalimbali ambazo unaweza ukazipata. Kwa mfano tukizungumzia issue ya kuhack, kublock pamoja na tracking, nikibonyeza hapa hiyo menu itanipeleka link ambayo nataka kuifanya. Kwa mfano kama sehemu ya kwanza amesema lost or stolen phone, kama simu yako imeibiwa au kupotea bonyeza hapa. Kama unataka kuiblock simu iliyoibiwa bonyeza hapa. Unataka kutrack calls message bonyeza hapa. Kwa hiyo vitu vingi. Kwa hiyo kwa mfano mimi nataka ni track calls au message na bonyeza hapa. Haya, wamesema unataka kupata message na simu zilizopigwa toka simu ya mtu mwingine.
Haya, unaweza ukapitia maelekezo namna ya kupata message mbalimbali au message ya kupata, kuna njia tatu wamekuelekeza hapo. Kwa hiyo unaweza ukapitia mwenyewe kwa muda wako, ila nimekuelekeza tu kwamba kumbe kwenye hii application kuna huduma nyingine nyingi ambazo unaweza ukatulia ukazifanya hizo huduma. Ila sisi lengo letu ilikuwa ni kwenda kwenye maombi ya kazi. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye maombi ya kazi. Fomu ya maombi ya kazi itafunguka. Tukiangalia juu kabisa amesema nafasi ya kazi. Kuna nafasi nyingi za kazi ambazo tunazipost. Kwa hiyo kuna wakati mwingine sio lazima usubirie tushare na wewe kwenye WhatsApp au kwenye message ya kawaida kwamba kuna nafasi hizi hapa tumezitangaza. Kuna wakati mwingine unaweza ukatembelea application mara kwa mara uone nafasi ni zipi ambazo tulizozipost. Mfano hapa nafasi za kazi unabonyeza ona zote hapa. Kwa hiyo utabonyeza ili neno la ona zote hapa ili uzione hizo nafasi za kazi ambazo tulizokutumia kwa wakati huu. Hizo ndo nafasi na kazi ambazo tulizokutumia. Kwa hiyo utaona kampuni, utaona deadline, utaona position ambazo tulizotuma. Kwa hiyo mpaka na nchi upande huu hapa utaona ni nchi gani hiyo nafasi ambayo tumekutumia. Kwa hiyo unaweza ukatembelea mwenyewe, sio lazima ukatusubirie. Kuna page nyingi ambazo ziko, kwa hiyo unaweza ukaenda page 2, page 3, zote hizi nafasi za kazi ambazo tulizotuma. Kwa hiyo utaangalia hapa nafasi ipi ambazo wewe unazielewa au unazifaa, alafu kwa sababu hatujaweka email, kwa hiyo wewe huwezi ukatuma. Kwa hiyo utaangalia ile ambayo unaona inafaa, basi utawasiliana na sisi, bana, nitumie nafasi fulani ambayo inaifaa, nitumie nafasi fulani, nitumie nafasi fulani, na sisi tutaangalia kama hiyo nafasi ipo, basi tutakutumia moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukatembelea hiyo page ili kuona hizo nafasi. Tukiangalia hapa kuna utangulizi wa hiyo fomu yetu sasa. Kwa hiyo unaweza kubonyeza hapa utangulizi ukaona utangulizi wa sifa hiyo wanachama wetu. Kwa hiyo utaona kuna faida za wanachama nyingi ambazo utaziona, utasoma mwenyewe. Kuna kujiunga, kuna malipo, kuna vigezo na masharti. Kwa hiyo unaweza ukasoma hapa. Sasa twende kwenye kujiunga. Kama unataka sasa kujiunga kuwa mwanachama wetu, kwa hiyo utabonyeza neno la kujiunga. Haya, kuna fomu ambayo itafunguka kama hapo. Kwa hiyo utaandika full name, utaandika sehemu, kwa mfano, hebu tujisajili tu nione kama mfano mimi. Kwa mfano mimi labda naitwa Jamali, kwa hiyo utabonyeza Jamali, utaandika Jamali, jina kamili. Kwa hiyo utaandika Jamali, labda Jamali Juma Abdalla, Jamali Juma Abdalla, Jamali Juma Abdalla. Current address, sehemu ambao ulipo kwa sasa tunasema. Kwa mfano kama niko Kahama, basi unaweza ukasema Kahama, au kama una PO box basi unaweza ukaandika PO box labda 472 Kahama. Kwa hiyo naweza kaandika labda PO box 472 Kahama, au unaweza nikaandika tu Kahama, pendekezo lako. Haya, job title, nafasi ya kazi ambazo mimi sasa nilizokuwa nayo. Kwa mfano kama mimi ni mechanics, ndaandika mechanics. Kama mimi ni mechanics pamoja na operator, basi ndaandika mechanics and operator. Kama ni mechanics pamoja na driver, basi ndaandika mechanics and driver. Kwa hiyo hata kama una position tatu tofauti, basi utaziandika hapa. Hii itatusaidia sisi kujua kwamba huyu jamaa kumbe hata nafasi ya driver itakapotoka, basi tuta apply ya driver. Kama nafasi yoyote ikitoka kwa hiyo, basi tuta apply. Kwa hiyo kama una nafasi moja tu ni operator, basi utaandika equipment operator. Kwa hiyo inategemea na wewe position yako. Mimi kwa mfano ni equipment operator. Kwa hiyo hapa tunashauri uandike zile nafasi ambazo wewe ulizokuwa nazo. Sehemu ya email nitaandika email yangu jamalijuma@gmail.com. Sehemu ya namba ya simu ndaandika namba ya simu, ukianza na +255, ukianza na sifuri yote sawa tu. Kwa hiyo ni mwenyewe tu. Mimi ndaandika namba yangu ya simu. Haya, nikishamaliza ndaandika neno la siri. Hii neno la siri unajitengenezea mwenyewe kwa ajili ya kuwa kunaingiaga baadaye kuangalia hizo status za akaunti yako. Kwa hiyo utatengeneza neno lolote la siri ambalo unalojua. Haya, mimi natengeneza neno langu la siri. Haya. Nikishamaliza kutengeneza neno la siri, ndaenda pale kwenye Andika chochote, andika chochote. Huwa tunapendekeza wewe unavyofeel, unavyokuwa unajisajili kwenye wanachama wetu, ni kitu gani maoni yako. Wakati mwingine unaweza ukasema kwamba napendekeza uwe unanitumia nafasi kwenye nchi fulani na nchi fulani, lakini nchi fulani naomba usitume, au nataka unitumie nafasi kwenye kampuni fulani usitume. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho sisi tunaweza tukakuelewa kwamba nini ambacho unachokihitaji, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kutoa tu nafasi au tunakutumia, kumbe wewe kile hujapendekezwa nacho. Kwa hiyo unaweza kaandika chochote ambacho unachofeel kwa wewe ambao kwenye usajili wako. Kwa hiyo kwa mfano mimi naweza kusema nafasi za Barrick usitume. Basi nimemaliza. Alafu kisha unajisajili. Imekamilisha usajili wangu. Lakini kama tunavyosema, kama inavyosema hapa kwamba unatakiwa kulipa shilingi 15,000 ili kukamilisha usajili. Kwa hiyo ili kulipa hiyo 15,000, tumesema hapa kwamba tutasitisha usajili wako kama hutalipa ada ya usajili ndani ya wiki moja. Kwa hiyo taarifa yako ya usajili tutaipokea, tutaiona, lakini kama wiki moja hujalipia hiyo hela ya wanachama, maanake tunaifuta ile taarifa yako, kwa sababu akaunti inakuwa bado haijawa activated. Kwa hiyo ili kusudi kuwa active sasa wanachama hai, ni lazima tuwe tumekuactivate. Kwa hiyo tutakapo kuactivate, maana yake utakuwa na uwezo wa kufanya access ya kitu chochote. Kwa hiyo na kuactivate ni lazima tuione 15,000 imeingia, malipo umefanya 15,000, ndio akaunti yako tutaweza kuactivate na huduma zingine zote za kama mwanachama utazipata. Sasa tuone tunafanyaje malipo. Utaenda kwenye sehemu ya make payment kama una hela sasa hivi. Kwa hiyo utaenda sehemu ya make payment, utachagua kampuni ni AJAKAI ICT Company, iko Majengo Kahama. Hizo taarifa ni za kampuni, lakini vile vile utaenda kwenye njia za malipo. Utaenda kwenye malipo ya simu, utabonyeza hapa kama unataka kufanya malipo ya simu. Kama malipo ya PayPal utabonyeza hapa, kama ni malipo ya NMB benki utafanya hapa. Kwa hiyo tuchukulie tu mfano mmoja, kama ni malipo ya simu, wengi wanalipia kwa njia ya simu. Kwa hiyo tunabonyeza pale malipo ya simu, alafu utabonyeza endelea. Itafungua fomu. Kwa hiyo tunalipa kwa kutumia lipa namba ya Tigo Pesa imeandikwa hapa. Kwa hiyo unaweza ukascan hiyo barcode au unaweza ukatumia hiyo namba. Kwa wale ambao wasiojua kulipa, jinsi ya kulipa lipa namba ya Tigo Pesa kwenye simu zao. Hiyo lipa namba ya Tigo Pesa unaweza ukafanya mitandao yote. Kwa hiyo kama una M-Pesa hela, kama una Halotel, kama una Airtel, zote hiyo namba yetu unaweza ukalipia. Sio lazima uwe na Tigo. Sasa ukitaka kufahamu zaidi namna ya kulipia kwenye mitandao tofauti tofauti, na hata kama una Tigo Pesa namna gani ambayo kuweza kulipia, imeandikwa hapa jinsi ya kulipa, unabonyeza hapa. Kwa hiyo utabonyeza neno ambalo limeandika bonyeza hapa ili kusudi kuona jinsi ya kulipia. Kwa hiyo kuna fomu ambayo tumekuwekea namna jinsi ya kulipa. Kwa hiyo utaona pale kwamba kama kwa Tigo Pesa utaenda mfumo huu hapo, utabonyeza nyota 150 alafu utaendelea na hizo taratibu. Lakini kama una M-Pesa utabonyeza hivyo taratibu hizo wamekuwekea. Kama una Airtel Money utabonyeza hivyo utaratibu wamekuwekea. Kama una HaloPesa utabonyeza hivyo. Kwa hiyo nafikiri mitandao yote pale unaweza ukalipia kwenye hiyo namba yetu ya lipa namba ya nani, na jina la kampuni itakuja AJAKAI ICT Company. Kwa hiyo tumekuwekea namna ya kulipia sasa. Haya, lakini baada ya kumaliza kufanya malipo utaenda kuandika jina lako kamili, utaweka email yako, alafu utaweka namba yako ya simu pale, alafu utaweka msimbo wa malipo, yani transaction ya malipo, utaweka pale transaction ya malipo. Ukishaandika pale transaction ya malipo, alafu utabonyeza verify payment. Kwa hiyo ukishafanya verify payment, Sisi tutapokea haya malipo pamoja na hiyo taarifa zako. Kwa hiyo tukishaona umefanya malipo fulani na taarifa zako hizi hapa tumeziona, basi akaunti yako ndo inakuwa verified. Kwa hiyo inakuwa iko activated. Kwa hiyo ikishakuwa activated, basi utaweza kuangalia status ya akaunti yako. Sasa ukitaka kucheki status ya akaunti yako, utaenda kwenye sehemu, ngoja narudi nyuma kidogo kwa sababu sijafanya payment. Kwa hiyo kwa siku nyingine sasa, endapo tayari umeshajisajili kila kitu, sasa hii application utaendelea kuwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukatembelea muda wowote, kwa hiyo ili kuangalia nafasi mbalimbali. Lakini kama sheria, vigezo na masharti vimewekwa kwamba nafasi ambayo tunayotumia ni lazima tuiandike deni. Kwa hiyo kila nafasi zile ambazo za kutuma kwa kutumia email tunaandika deni la shilingi 800. Lakini kwa zile ambazo tunatuma kwa kutumia system au portal zao za hao ambao tunawatumia wafanya nani kwa kwenye makampuni, basi tunachaji kuanzia 2000 mpaka shilingi 3000. Inategemea na hiyo ugumu wa portal, kuna vitu gani ambavyo vilivyokuwa vingi zaidi tunaviingiza kwenye portal. Kwa hiyo ukisha wewe sasa ili kuangaliaga hali ya account, maana madeni, ili kujua kwamba sio lazima tupigie simu kwamba bana nadaiwa shilingi ngapi mpaka sasa hivi nadaiwa shilingi ngapi. Ukishakuwa na application hii, basi kila kitu unamaliza mwenyewe na utajua madeni yako. Kwa hiyo ili kujua kuangalia hali ya akaunti yako mara kwa mara, tunashauri huwa unaangalia hiyo hali ya akaunti yako ili kujua unadaiwa shilingi ngapi. Maana kama tulivyosema kwenye masharti, vigezo na masharti, deni halitakiwi lizidi zaidi ya wiki mbili. Likizidi zaidi ya wiki mbili tunaweza tuka cancel wanachama wako, kwa sababu ufuatilii madeni yako alafu ulipi madeni. Mwisho wa siku sisi tunakuwa tuna apply tu. Haya, kwa hiyo utaenda kuangalia hali ya account. Kama unataka kucheki hali ya account, ukibonyeza hali ya account utaingiza email yako pamoja na password. Kwa hiyo ukishaingiza email yako pamoja na password utacheki status pale. Kwa mfano na email ya mtu ambayo tayari nishamsajili, ile ya kwangu haiwezi kukubali hapa kwa sababu bado sija, ndio maana hata nikiandika hapa Jamali Juma @gmail.com haijawa activated kwa sababu sijafanya malipo. Kwa hiyo nafikiri haiwezi kukubali. Nafikiri haiwezi kukubali. No. Anasema umeingiza email au password sio sahihi au akaunti yako bado haijathibitishwa kuwa mwanachama hai. Kupata msaada zaidi tafadhali wasiliana nasi kwa kubonyeza hapa. Kwa hiyo haiwezi kaingia ile akaunti kwa sababu bado haijawa activated. Sasa twende tu nijaribu kuingiza akaunti ya mtu ambayo tayari imeshasajiliwa, ya ishakuwa activated, tuone, ili tuone hali ya akaunti. Umeona, hii ni akaunti ambayo mtu tayari alishakuwa ameshajisajili, iko tayari activated. Kwa hiyo tunaona hapa ni kwamba jina lake ni hili hapa, yeye title yake ni mining engineer, namba yake ya simu, email yake, lakini imeonyesha hapa kwamba wanachama wako utaishia mwaka 2024 mwezi wa 6 tarehe 14 saa hii hapa kwa wanachama wake, kwa ile ya mwaka mzima 15,000 yake ambayo aliyotoa. Lakini imeandikwa hapa jumla ya deni lako ni shilingi 7,600. Hizo ni deni ambazo toka mwanzo alivyokuwa anaendelea kutuma nafasi ya kazi. Kwa bahati mbaya hakuwahi kulipa hata nani mara moja. Kwa hiyo madeni yakawa yanaendelea kuongezeka pale. Lakini angekuwa anacheki mara kwa mara, kwa mfano kama siku ya kwanza anaangalia anaikuta deni lake shilingi 800 au deni lake shilingi, angelipia ile 800, au anakuta deni lake shilingi 1000 analipia ile shilingi 1000, na huku deni linakuwa linapunguzwa. Lakini kwa sababu hajalipia muda mrefu, na ndio maana deni likawa linaendelea kuongezeka. Lakini akitaka kuangalia mchanganyio wa hiyo deni lake, akitaka kulipia anabonyeza neno ile ambayo ameweka bonyeza hapa, ndo atalipia tena kule, itampeleka kwenye fomu ya malipo ya ile kama tulivyoona kule, anaweza kalipa kwa lipa namba ya Tigo au benki. Kwa hiyo akilipa, tukipokea malipo huku deni litakuwa limepunguzwa.
Kwa hiyo akitaka kutazama zaidi mchanganuo wa hayo madeni yake atabonyeza tazama zaidi ili aone mchanganuo imekujaje hiyo shilingi hiyo. Kwa hiyo ataona hapa makampuni ambayo tuliomtumia pamoja na gharama ambayo tuliyomtumia. Aliwahi kulipia kwenye kampuni moja ya Baffinland Canada ambayo ndio maana imeandikwa zero hapo. Kwa hiyo ali-apply alafu alishalipia, lakini huku sehemu nyingine akajisahau na ndio maana ikawa imejiendeleza. Kwa hiyo mkusanyiko wa deni hizi hapa, akitaka kuona kwamba ni tarehe ngapi tarehe ngapi ambayo tuliapply na makampuni gani, ni haya. Kwa hiyo anaweza akacheki hizo status. Kwa hiyo ndio maana tunashauri uwe na hiyo application ili kusudi angalau uwe unatazama kwamba nini ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo hata zile message mbalimbali tunaweza tukatuma huko notification ukapata kwamba nini ambacho hata nafasi za kazi tukiingia basi unaweza ukaziona kiurahisi zaidi kwenye application. Kwa hiyo ni rahisi zaidi utakapokuwa na hiyo application ili kusudi kuendelea, mambo yako yanakuwa ni vizuri, unakuwa unaona ni kipi ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo ukitaka kusign out basi utabonyeza pale juu sign out ili kusudi uondoke. Ni hayo tu. Kwa hiyo ni rahisi kuinstall your application, lakini vile vile pamoja na kuitumia, kwa sababu kama tulivyoona kuna faida nyingi ya hiyo ndani ya application. Kuna vitu vingi ndani ya application unapokuwa nayo, kwa sababu unaweza ukachat na watu mbalimbali ya masuala ya IT, lakini vile vile kuna watu community wapo. Kwa hiyo ndio maana hata unaweza ukafungua profile lako pale juu, ukakliki kwenye profile alafu ukafungua profile lako pale ili kusudi kuweza kuchat na watu mbalimbali. Kwa hiyo ina faida nyingi kwenye hii application, lakini vile vile notification mbalimbali ambazo unaweza kuziona pale. Ni hayo tu, asante.